Hijama Kiswahili inaitwa chuku, nafikiri sio, ya kutoa damu katika mwili.
Eh, ndio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, umati wangu Jibril kanipa nasaha, umati wangu kama afanye hijama au chuku ya kutoa damu katika mwili sehemu fulani, unakata katika wembe, hii inaitwa hijama.
Mm. Mm. Ndio.
Na Mtume hadithi nyingine anasema asali, kunywa asali na hijama na kumchoma mtu sehemu kama naumwa mguu, watu wa pori wanatumia kuchoma mtu, yani kuweka kitu fulani katika moto, mfano chuma, unamchoma mtu.
Mm. Chuma. Mm.
Mtume yote anasema hii shifa katika mtu wangu, lakini nachukia kuchoma mtu.
Ah.
Kasema hivi. Sasa hijama na asali safi na kumchoma mtu ni afya, lakini kumchoma mtu, mtu asikimbilie mpaka njia yote ya mtu kupata afya imeshindikana.
Mm.
Kama anasema Waarabu, akhiru dawa alkai, dawa ya mwisho ni kuchoma.
Mm. Mm.
Mfano mimi nakumbuka zamani mtoto anazaliwa kichwa kubwa, wanawahi wazee kumchoma, narudi.
Mm. Ah, ndio.
Nimeona mtu alikuwa amezaliwa macho yake yako sawa moja, kumchoma hapa, imerudi macho yake, ni dawa.
Mm.
Lakini moto ni mtu anasema amechukia, yani amechukia, mbona karuhusu akamchukia? Wao wanasema ni makruh, asikimbilie mtu mpaka ya mwisho kabisa.
Hiyo ya mwisho kabisa.
Na mtaalamu huyo anajua hii dawa yake ni hii.
Ah, sawa sawa Sheikh.
Naam. Imekuja hadithi zamani Bakar, Mtume akasema ni hijama, kama nataka hijama afanye 21 ile witr, 21, 27, 29 hivi.
Eh. Mhm. Ndio.
Imekuja hadithi hivi. Hii hadithi hii ni sahihi, lakini kama mtu anataka afya tu, kama mtu anaumwa anataka hijama atafanya wakati yote.
Mm. Ah.
Hii 21 20 ngapi hii kwa ajili ya mtu hana matatizo atakufanya sunna ya Mtume, ile damu chafu kwake atoke.
Sawa sawa.
Hii lazima aangalie wakati wa muda hii ya Waislamu, wakati mwezi yuko yani 21, 21 mwezi yuko
Inakaribia kuandama.
na hai uzuri. Kama mtu anaumwa wakati yote anafanya, ina shida.
Okay. Sawa sawa.